Itinyu, lakini Nyasaye nomuli. Murio muno.
Sana. Yakhabola ario khandi wa uno khandi yesi yetsere musa. Omanye nolola ikanisa ibukha nomanya mbu lano ni kanisa embere ichiwonyere sa khale. Na esi abandu iliani muliranga amakhuwa ako, lakini shilulu akharaba efindu findi Boniface yebula omwika kwa 82. Abandu baliwo ngesie omwika okumamanya shekholekha Kenya abandu bachenda 1982 mwachenda abala aliwo ta mukorwe, lakini amakhuwa kaliwo akajeshi. Lano muyao ndalenjirenjemo khane yebulungwa mbabe muje. Boniface yachama ikasi ya jeshi ino omuyango no yachama abandu batsamo bamala ikosi ta, lakini Boniface yakhola shina mana nachichama nachama Kenya narula yano atsia ena bamuchamire paka bamuyire ebuleka undi iyo ebuleka undi akholere ikasi indayi sana, akholere ikasi inda nokhola ikasi indayi sana Nyasaye akhuchama lwangu khandi utsia lwa muno. Boniface omanyire nga lomwene otsile, lakini fumanyire mbu Nyasaye is the only one une na makhuwa kanga nuwananga okhwibulwa khandi nuwananga okhufwa makhuwa kanga, lakini akandi kano munane yakhwesiewe kholanga la wenyire notsia mbanyanya amalwa kosi umale chira bara okashina nyanya omale bara amalwa mbo banyanya khana babola mbo oleshe kunywa kabisa shira yakhubolera onywe paka oleshe nomba ngala wenyire. Lakini khunenda Arnold Murunga yenyene, Arnold Murunga yenyene wamanya Arnold Murunga yali headmaster wanje yafwa, lakini yabola mnotsia mbano nywa tsichupa tsinga yenyambe enyo, lakini nembola ta esie ndebulira muchachi chende no mulembe sina nwakhamera nesie khwira ingo. Murunga yanyola omusiani alangwa Meja Murunga. Meja Murunga ori muno khwitsa khurepresenta Murunga ano. ADF, asanteni sana kwa kutupa nafasi. Tukifika saa 12 tutakuwa tumelia sana. Chachi murio muno. Obola uno the one talking. Nowemera abundano abantu bekhala bosi nesu wemere. Kho omekeshwa niwekhala awo bakhulanga khutsia khulia otsie olie. Ano khulia pana mchezo. Igaisa ina bandu babere balile bekure baukanga mbu amasika kawere no bakenya kwanza. Lakini KDF nawapongeza sana. Kila ambacho mlifanya kutupatia magari mazuri. Waliniambia moja ilinunua 1947, a very serious vehicle. Imekuja kufika kabisa beti inakataa. Kufika inakataa. Sasa mlitakaje? Mlitaka msifika hapa? Lakini mlipofika Kapsabet nikaambia anaitwa Rashid. Rashid, tokeni nje niwaombee. Gari ikaanza kuja. Nipigieni makofi. Kila ambacho ujue ambao amekuja hapa, sikiza hili. Ujue. Takana ujue. Yani, we are healing. Vile tunasema hivi tunamaliza. Na kabla sijamaliza, watu wote wakishamaliza kuongea, KDF watakapochukua nafasi hii, media, watu wa mboye findi ifo mfembisha yale zaidi. KDF ni chako kubona. Mboye findi fenyifo mbishena. Lakini ifo khubukule. Khubukule chira kwa bole mwitse mukhubukule. Mukhubukule kabisa. Lakini KDF yitsa mbisheyo. Haya, sikiza. Boni was not sick. Boni was not taken to any hospital. I was not informed. Boni left here in April. Akaniambia kwamba anarudi. Boni akirudi aliniambia ya kwamba tutaingiza nyumba yake. Nyumba, wale ambao wamekuja kuchelewa, nyumba ya Boni iko pale. Nadhani watu wote hawataenda huko. Olanyola khila no laruwe family tao. Tonga sana. Shoti okhole ile khukorwe, tonga sana. Sawa sawa. Tutaingiza nyumba December.
Leo asubuhi tumeingiza hiyo nyumba Daboni kama anaendea tu kichwa. Babili nje saba. Mumbuliranga. Munyolanga. So ndenya mba KDF bahulira makhuwa kefa malaika no nembola mu Luswahili, nembola mu Luluya, nembola kefa. Khuriosa. Ata nosie baleberia bakholanga sabario. Nomba James. James bakholanga bari bileke. Sibakholanga bario. Mwana wanje yunwa. Khandi wisi kholanga sorio. So we thank God for what has happened. Because Mungu alisema kwa mema na mabaya yote tupigie Mungu nini? Kwa sababu ni yeye peke yake. Oyo nomukhongo wa KDF, oyo khandi nomukhongo wefu, nomukhongo wa Anglican, nomukhongo wa KG. Bishop wa KG. Shiwamanya bulayi. Khola emirimo. Khola emirimo. Kholera wina? Khwakhuchamako. Shomanyire papa wo yali mwalimu wanje wa class 3. Khandi khwalamanga naye mu ACK. Lelo yomanyire. Noshiri okhwibulwa. Khandi yechesia mama wanje mung'ang'a. Niyetse anjechesia elibeno. Omanyire orio. Balinji Teresa Asekosulwa, teacher of English ali ano. Nomulala omukhana winduli. Shata nolenga lisule shindi lafuta. Nali malisa. Kinisho mwana wa class 1 lenga kolole. Nembulakho mbayo ta. Esabiro buya ngola chonya ta. Esabiro buya kata harusi ndakholera sana. Abala yako sirena. Ano harusi. Abandu balindanga mbola yakhola harusi batsia lole mbu yebulanga. Lomala batesha tesha mana utesha omukhasi mula. Yani wewe la watsa Nyasaye wakhubola mbu ofuna chitsimbafu singa. One, Adam was sleeping. Bafuna kasa lala ne bamwa. Lekha ngokhuwayaya, wayayiyeshi. Khandi basala shokhuwa ta. Efwe nga lakhwemera ano, omusatsa uno yakhwa, uno yakhwa, khandi uno yakhwa. Upireko tsiofu khwakhwa. Boni yakhwa. Ate akhana khali yakhwatsiayo. Nikhakhuteshere findu. Boni yakhwa. Khandi akhene khalabolana. Ndikhali akhachama Boniko. Ndikhana Boni akhachama. Nali mu Kenya, khwichesera ingo khabili. Nembere yatsia obolerekho Boni. KDF nasema Boni alipenda bibi yake na bibi yake alimpenda. Mlimuona jana. Na khandi mwise kutoka kofu. Osa mkampa. Mimi nilikuwa nafikiria KDF vile Boni ni mzuri, watafly yeye na landing hapa nini? Ndege haiwezi kuland hapa. Si hapa ndege ina land. Sasa lakini ni wazuri. Mmefanya kazi. Nyinyi. Ai bwana. Nyinyi si mchezo.
Familia, wageni ambao wamekuja kuomboleza na sisi, wasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Kwa majina naitwa Edward Mtaba. Mimi ndio nafuata Bonface kwa kuzaliwa. Chenye naweza kumbuka mimi na Bonface tukianza maisha, maisha haikuwa rahisi. Tulikuwa tumepitia mambo mingi. We have endured our struggles. We have celebrated our small victories together. And in 2006, when he joined KDF, as a family, we were very happy. We celebrated. We never knew that it will end this way. But all in all, I thank God for the time he gave me with Boni. And I will always cherish the moments we shared. The only thing I'll tell Boni, rest in peace, my brother. Rest in peace, my other self. Though you are gone, but you'll never be forgotten. Thank you.
Come. I want to welcome you to this ceremony of sending off my brother who died in a very unceremonious way, in a very sad way, and a very unexpected way. But I want, before I finish, I want to send this gratitude, my friends that we have worked with for the last 20 days. And I want to start this way. I want to send my gratitude to the Kenya Defence Forces. And specifically, I would like our guest, Major Boyo, to deliver this special thanks to Lieutenant Colonel, the one in charge of Defense Attaché in Uganda, Colonel Omulo. Secondly, I also would like you to send our thanks to Lieutenant Colonel Ngetich. Third, I would like also to extend our thanks to Chaplain Colonel Father Dominic. The four that I've mentioned made it possible for us to know what caused the death of Bonface. Those people held a high-level meeting on 20th of May in Nairobi. They invited us, myself, my lawyer, Mr. Lungata, you can raise your hand where you are. I have seen you there. Raise your hand, my lawyer there, and the spouse to Bonface, to Kenya Defense Officers Nairobi headquarters. And we discussed for 4 hours. It was a heated discussion. And from there, they agreed that they are going to fund our air ticket from Nairobi to Kampala, Mulago Hospital, a return air ticket. And I and my lawyer went to Mulago Hospital in Uganda to undertake and witness autopsy, postmortem over Bonface's body. And we did. And indeed, we went and saw and confirmed that Bonface was killed, didn't kill himself. And a report was made to Nairobi. And that's what you are looking for. I remember when the report came here through my brother, Kachia, saying that my brother killed himself. My brother here said, no, Bonface cannot kill himself. And I told him that's a lie. The report came through Hakati Army Base in Busia, through Major Nabutola. He delivered here during the day on 15th of May. And we told him, no, Bonface can't kill himself. And we requested that postmortem should be done in our presence. And I'm very grateful to Kenya Defence Forces Nairobi. Kenya Defence Forces Nairobi, not Goma, Nairobi. Those people were friendly to us. They gave us the support we wanted. And the truth, we know how Bonface died. Bonface was gunned here. One bullet from here, entered from the left, through this region, through here, and through the head, at a close range. And that's what killed Bonface. Within military camp in Goma, where he was working. Whoever killed, we don't know. Up now, they are investigating. But goodness, they have assured us that no stone will be left unturned. And the Major Boyo will tell you that when he rises to say, no stone will be left unturned.
And you have heard, Boni was not somebody that you can kill. He could have killed you. But that person, from the circumstances surrounding, Boni was found unawares because he was resting on his bed. This guy, whoever killed him, sneaked, picked the gun and gunned him on the bed. Had it been not for rest, Boni could have killed the other guy. Because Boni cannot wait. He'll deal with you. I know him. I brought him up as my son, and I know what he could do. So I want to tell the church, kindly let me say that I've told Bonface not to allow his soul rest in peace until his killer also rests in peace. And that's what I've told Bonface to do.
Mulobekho tsikhofi tawe, elakhupa mberi.
Secondly,
Shili ena, can you sing for him? Let's go. Shili ena, shili bayo ilo. Emiandu chosi ni chena? Ana yamwiranga abukule emiandu icho.
So, thank you, church. Thank you, choir. We are not singing because we are happy. I've shed tears. When you look there, you'll see Bonface's children. They are very young. And they have a young wife there who is going to take care of them. And that coward soldier who triggered a gun to kill Bonface, I've talked to the Defense Forces headquarters. They are doing thorough investigation. They'll bring him to book. And Bonface, after he comes to book, Bonface now will then rest in peace. But for now, Bonface won't rest in peace. And that's the way forward. Okay, allow me to extend my gratitude to these members who supported us while we were there. Again, Kenya Defense Forces. When you see Bonface lying in that coffin, that is Kenya Defense Forces. They gave us money, and we added on money to get the coffin. Two, Kenya Defense Forces. If you saw the buses there and the multitude of soldiers you have seen here, that's Kenya Defense Forces supporting their own respectful soldier in a special way, of which they know, Major Boyo knows how we have struggled to change the narrative that Boni did not kill himself. When we reached here, and that's why it's going to be given special send-off from the Kenya Defense Forces today. And that's how they are looking there, they are looking there. They are in full special uniform for the army, for the respect they have for Bonface. Yes, so thank you very much. I appreciate you for that and for the support you gave us. Then lastly, I want to thank the Kenya Embassy in Uganda through the Defense Forces Attaché. They received us well in Uganda when we went, and they ensured that we were taken care of well with our lawyer, and they supported us. So, a person sitting in Goma should learn from that and know that Boni deserves justice. And we pray Boni will get justice. Lastly, I want to appreciate my friends from Kakamega. I know you are here for the support you have given us where I stay. Two, I also want to appreciate my colleagues. I've seen you come in. I know you are. I've seen you. Thank you for coming. Then lastly, Eshirera Nation, thank you for the prayers and for the energy. When you walk outside there, We say Eshirera Nation is waiting. Eshirera Nation is waiting for the information. And the chairman is seated there. You saw him. He'll always keep calling. What is the information you have for us? Those people there, if it were not for the law, they would have gone outside to do whatever they can do to get the killer of Bonface. But for now, we will allow the law to take its course, and Bonface will get justice twice. Twice. Twice meaning, if he has anything that he has worked for, should come. If somebody killed him, should be brought to book. Thank you very much. Asante. Also add another one, so that they become two, because I've lost. Thank you very much. And I can see it writing, and I know it'll communicate upwards. Thank you.
Kuomboleza na mimi. Marafiki kutoka Alupe, marafiki kutoka Nambale, Koyonzo
Alupe, Alupe mkono juu, Nambale mkono juu.
na marafiki kutoka Ministry of Health.
Minister of Health.
Karibuni sana, asanteni kuja kuomboleza na sisi. Asanteni.
Abakhulundu be kanisa na baba na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Esie nditsa khupira makhuwa manji tawe. Shichira esie shimulolanga bali lano amalire obuloli. Khandi mulenga khandi abakhomefu. Efwe nende lano esie efwalakho likoti fwana lyakhusiasiakho. Lano Boni obulwale bwe mpaka KDF imanyire. Iwe balwasiye mani bamanye nga latsia. Esie nditsa khubolakho sa nga lwa khwamenya nende Boni. Boni abetsanga omundu wa khurechesaninja mumakhuwa kosi. Boni kata nerulire nanyola omwana wanje alondrwe nachinga ayira khusikuli. Ane ngorwa lakini lekha khusaye Nyasaye bano bosi betsenjekho ano mwitsenjekho ano nga lumala mukhola munyolakho khandi mwesi mukhola murio. Ta. Esie shenende amakhuwa manji tawe shichira manyire mwitsire na makhuwa manji muwulire. Esie mpira sa murio muno khwitsa, murio muno.
Forces, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi, I've lost a friend. I have lost a shoulder. I have lost my counselor. Uncle Boni, that is how we usually call him. He has been a very good friend of mine. I remember I had tried to call him in sometime in April. He didn't pick my calls. Then on 11th, he called me. Na tu kuongea sana, he is usually jovial when he talks to me. Akaniambia niliona simu yako. Na sasa hata mimi nilikuwa, mimi as ignorant as I am, ninajua watu wakienda peacekeeping wameenda vita huko vichakani. So sikumengage sana. Tuliongea kidogo lakini alikuwa very low. Kidogo tu. Huwa wanasema wacha niseme initoke. Pia mimi ninaongea kama daktari kidogo tu. Kenya Defence Forces, my brother, I'll call him my brother because mimi nikikuja hapa nilikuwa kadogo sana, pia walikuwa wanafunzi. Alitoka hapa kama Sergeant, Senior Sergeant Bonface Orlando, lakini mumeturudishia akiwa marehemu, mumeturudishia mwenda zake. Okay, nataka kusema hivi, mume wangu ameongea hapa, nimekuwa naye Nairobi, nimekutana na Major Boyo and I was very keen on every statement they were making. Even by the time they were saying my husband to go to Uganda, Alone. I'm one of the people who said no, he can never go to Uganda because we were still worried. Ndugu yetu amekufa, tunasikia tu ameuawa, sijui wanapeleka wapi, sijui wanapeleka wapi. Kwa hivyo inatakana mjue ule aliyetenda ile jambo. I want to say this. Bonface amewacha fatherless children. And I am speaking this like a senior chief orphan. I'm a chief orphan with so many years. I lost my dad, even mtoto wa Bonface ni mkubwa. I know the pain. Mimi hata iko hii familia wanajua. Ni vile tu tunaogopa Mungu. Na kama ingekuwa kweli tunaua tunasikia tochi inafanya, mimi ningekuwa nilitoka nimewacha hapa nimeenda kutafuta. But vengeance is for the Lord. I am going to petition together with this fatherless for the vengeance of the Lord to happen. Kwa sababu Bonface, kifo ni cha kila mtu, but not premature death. We don't die prematurely. Bonface was not supposed to be killed. Okay, mimi ni mama wa Gen Z. Mmoja wao ni wawa. Wakati tunakuwa na maandamano Nairobi, mimi ninafuatana nao. Niko tu kama hiyo Gen Z because I'm in support of the Gen Zs. Wakati tunaona Kenya Defence Forces, we feel safe. Tunatoroka kwa mapolisi, we feel safe. But it's very unfortunate, my brother died in the military camp. He was shot. Are we really safe? Kwa majina naitwa Pamela Maluchi, mke wa Johnston. Asante.
Analenga kile ambacho alikuwa anakitaka katika maisha yake. Bonface huyu alinifanya kuwa mzazi mara wa kwanza kumpeleka mtoto katika shule ya upili. Na tukiwa kule akaniahidi ya kwamba Mulamwah, nitatia bidii na nitakupa furaha mwishoni. Hakika aliweza kufanya hivyo. Bonface alikuwa ni mtoto mtiifu, mtoto mwenye upendo, mtoto ambaye anaingiliana na mtu yeyote. Yeye hakujua kuchagua ya kwamba huyu ni wa daraja fulani na huyu ni hivi. Yeye alisemezana na watu wote. Bonface huyu akiwa amemaliza shule ya upili aliishi hapa na akawa mkulima hodari. Hatukuweza kukosa mboga kwa matumizi ya nyumbani na hata mboga na nyanya za kuuza. Bonface amekuwa ni mtu mwenye bidii. Bonface alikuwa anafanya kazi yake kwa furaha. Bonface ni yule mtoto ambaye alikuwa ananipa matumaini kila wakati. Na kila wakati angekuambia Mulamwah huitasohubo bulai. Amekuwa mkarimu. Sisi kama familia tulimwenzi mno. Tulimpenda Bonface na yeye alitupenda. Bonface huyu hakukuwa mtoto ambaye anakuwa mgonjwa kila mara. Alikuwa mwenye bidii, mtoto aliye na msimamo, mwenye mtazamo bora, mtoto ambaye alikuwa mtoto lakini kwetu alikuwa ni umbrella. Alitupa nguvu, alitupa matumaini na aliwapenda watoto wote na kuwashughulikia kwa njia ambaye aliweza. Linalonihuzunisha siku ya leo ni kifo cha Bonface. Sijui KDF, najua nyinyi hamkukuwa kule, lakini yule aliyefanya Bonface akawa mahali ambapo amelala leo hii, hakika tunamwachia Mwenyezi Mungu. Sijui kama Bonface alifika mahali akabadilisha tabia zake, ili astahili kukufa kifo kama hiki, lakini tunamwachia Maulana akaweze kutenda kazi yake. Bonface, nenda kwa amani. Bonface, lala salama na ukaweze kufufuka kwa utukufu. Rambirambi zangu zaenda kwa mke mwenza Christine, wewe Mungu yuko nawe. Mungu ndiye kichwa cha nyumba yako kwa wakati huu, na iwapo Mungu atakushughulikia, utawalea hao watoto na hao watoto watafika mahali ambapo baba yao alitaka wakaweze kufika. Langu ni kuomba kanisa na KDF tukaweze kuombea hii familia, Mungu akaweze kuirehemu, Mungu awalinde, Mungu awape matumaini na wakaweze kufikisha ndoto zake mwenda zake. Kwa familia, nataka nishukuru familia ya mzee mwenda zake Jared.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Hakika imekuwa ngumu, tulishindwa kukubali, na tunaambiwa katika maandishi ya kwamba ni lazima tushukuru katika kila jambo. Hali zingine ni ngumu, lakini tumekubali. Chenye nitaambia dadangu Christine, ujipe moyo katika hii safari yenye unaanza leo bila mmeo Bonface, Mungu akuelekeze. Niko na huzuni mwingi maana tunakaa hapa na Christine na mimi ni Daniel. Sasa Daniel atakuwa anarudi, Boni harudi. Itakuwa ngumu, atakuwa anajiuliza maswali, mbona ikawa hivi? Nawashukuru vijana ambao wamezaliwa katika hili boma. Mko na upendo mwingi, huo upendo muendelee kusambaza huku nyumbani. Peke yangu sitaweza. Kukaa na Christine bila Boni itakuwa ngumu. Boni anakaa nje, lakini most of the time anarudi nyumbani. Kwa hivyo kanisa, nawashukuru, mmetushikilia na maombi. Hakika maombi yetu imetupeleka hatua. Muendelee kutuombea, muendelee kutuguza katika hiyo hali ya kukaa na mwenzetu mwenye hana Bwana. Nashukuru Grace kwa ajili ya kutuweka pamoja. Mimi ni mke wa Daniel. Katika hili boma nilikuja kuwa namba 2, nami nikamkaribisha Pamela, Pamela akamkaribisha Christine, Christine akamkaribisha Lucy. Lucy hayuko, Mungu amemjalia ako ng'ambo, lakini tuko pamoja. Nashukuru wenye wamekuja kwa ajili ya kukushika. Kuna jambo moja lenye nakumbuka, na hilo nikikumbuka sitasahau Boni. Wakati amekuwa hapa mwezi wenye amekufia, hiyo weekend yenye amekufa Thursday, alikaa hapa vizuri. Kama ni pesa alinitumia double, alituma 2000, akatuma zingine, akatumia Daniel 600, akamwambia hiyo pea Mulamwah anunue mbolea. Akatoka hapa mwenyewe, tuko na plot huko chini ya miti, kakata mti kaniletea, kaniambia pasua huo mti utumie kupika. Huo mti nashangaa juu sijaupikia bado unakauka. Naomba kwaya iniimbie wimbo namba 217.
Mukhoya mala nombashiri. Mukhoya mala.
Esie omwana wefu ufwire Bonface, embetsanga ndamuchama okhushira bosi. Shembola siesi mbu njakula tawe, lakini Bonface niyambulilekho likhuwa mpaka yetse subuhi, yetse kata saa 12 abetsa yolile. Khe emberere, lakini isaino emulekhulanga natsia atsie nende orio Nyasaye.
Basi.
Kipindi kifupi cha wiki 3, lakini kwangu imeonekana kama miezi 3. Haijakuwa rahisi, nimeshushwa moyo,
Tusonge tu, tusonge side moja.
lakini nashukuru Mungu ambaye aliniletea familia, marafiki, kanisa zangu zote mbili, ACK na KAG, Wakasimama nami, wakanitia nguvu, na hakika nimesimama. I thank God for everything. Kabla sijaongea, sababu mimi sitanena mengi, I just wrote my tribute and that's what I'll read. Kuna vitengo vya watu kadhaa ambavyo nataka kutambulisha, kwa hivyo mtaniwia radhi. Kitengo cha kwanza ni mama msimamizi, mama wa kiroho wa watoto wangu, the godmother wa watoto wangu. Naomba wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Deacon na ofisi yako, wanakwaya, waombolezaji wote, hata mimi nikiwemo, namsalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi kwa jina ni Evangelist Getra Waliaro. Saa hii nimeokoka, Kristo ni Bwana. Vile mmesikia mama akisema, mimi ndio godmother pamoja na godfather. Kama ako asimame mahali penye ako, awevu tu. Dick Waliaro. Nashukuru Mungu tangu nianze kuingia kwa hiyo nyumba, Mama Christine nilikuwa nimemjua kwa sababu ninatoka na yeye ng'ambo. Tena mama yake alikuwa best wa mamangu kabisa. Kuingia kwa nyumba hiyo, ni nyumba ya upendo, upendo sana. Hey, Boniface last nilikuwa na yeye tarehe 23 of April, 25th, 27th. Tukaa na yeye hapa. Tulikuwa tunakuja MGR hapa kwa Lairida Rose. Vile aliniona na akapendezwa na mimi sana. Kuhu, pia wewe uko kwa hizi vitu? Nikamwambia niko kwa hizi vitu. Akaniambia kuhu, nikuonyesheko simu. Pesa ya serikali imekuja. Na imekuja mingi. Kuhu, mpaka sukari ya leo utakunywa. Naenda Shanda uniflash. Vile nilikaa nikaanza kujiwazia mimi mwenyewe. Sasa watoto wadogo wakiambia flash, mimi mtu mkubwa sita flash. Ni mtoto mwenye tunakuanga na yeye, akiwa nayo nitakunywa. Na last tena aliniambia, kuku, suwanga unaniambia nirudi church. Namwambia hey, kuku, kuku, acha nikwambie, naenda last phase. Vile nitamaliza, nitapepa familia yangu yote, nitakuja nayo kanisani. Na tena akaniuliza swali, kuku, si utapendezwa nayo? Nikamwambia nitapendezwa nayo kama nimefurahi. Lakini nilishangaa sana vile nilisikia Boniface amefanya nini? Ameenda. Asanteni sana.
Okay, thank you for that. Kitengo cha pili, ningependa kumwalika mama msimamizi, mamangu wa kiroho ambaye amenikuza pale KAG.
Naomba tu washirika ambao wamekuja msimame na mpunge mkono tafadhali, kwa sababu ya muda. Amen. Asanteni sana.
Asante mama kwa kuwa mfupi hivyo. Kitengo cha tatu, nilizaliwa na wazazi, wamenilea na wamenilea vizuri, ndiposa Boniface akanipata.
Na tumeishi naye kwa amani, tumejaliwa watoto watatu. Hao wazazi wako hapa, ningeomba waje mbele wawasalimie, kwa wale hawajui waweze kuwaona. Karibuni wazazi wangu.
Tuko na wamama wa.
Ikanisa ikhalile libukana lyomwana wanje omusiani nende bosi abetsere ano mwise sha bulano na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjamboni? Wakhasinjira ano ni mama wa Nandiri. Lira kata nembolera khandi mulalira khano isa ino after 1 minute. Embola pole khufamily oyiresherwe. Omwana ukore yaimbere tsindenga tsinyinji. Nilihuzunika sana. Huyo kijana amekuwa kijana mzuri. Wakati walipatana na msichana wangu, walikuja nyumbani, nikamkaribisha, nikafurahia na nikamuongeza kwa vijana ambao nilikuwa nimezaa kutoka kwa tumbo yangu. Hesabu ikaenda juu. Na amekuwa kijana mzuri sana. Mzuri sana ambaye alinijua kama mama. Alikuwa ananishughulikia kwa kila jambo. Akija huku kwa likizo huwa ananifikia. Huwa ananifikia either akuje nyumbani in person au anifikie hata kupitia kwa hiki chombo ambacho nimeshika. Nimehuzunika. Wacha ni wengi ambao wameenda mbele yake. Hata na Baleka ameenda. Na huyu kijana alikuwa amechukua tu roho ya mama yake. Mwana omwani omulayi khushira omukhana Christine Nandiri. Ekhubiranga omwami abe nawe akhwimirire mubuli shindu. Notira omwami mumakhono nde ikanisa, utaona mambo yakienda nywe. Kwanza ukubali imetendeka. Ukimaliza kukubali, you adjust. After accepting, you adjust. Then you will advance under the guidance of God. Na ukifanya hivyo, utafikisha au utakamilisha ndoto ya kijana ambaye alikuwa nayo. Huyo kijana alikuwa na maono sana. Kwa hivyo Mungu akubariki, akurehemu, akuelekeze na akuinue. Ufikishe ile ndoto ya marehemu alikuwa nayo. Hapa ilikuwa tarehe 15 saa 8 hivi, saa 9 hapo. Msichana alinipigia simu nikiwa nyumbani kunijulia tu hali. Na kama kawaida nikamuuliza, mkoje huko? Akasema tuko wazima. Na nikamuuliza na kijana ambaye alikuwa ameenda Kongo akoje? Akasema ni mzima pia. Nimeongea na yeye masaa ya saa 6 hapo, na ameniambia ako sawa, alikuwa kwa nyumba tu anapumzika. Ilikuwa inaelekea saa ya lunch, akamwambia in fact I'm just in the house resting, nataka sasa niende lunch. Wapendwa, kumbe lunch yenye alikuwa anaenda ilikuwa lunch ingine. Kwa maana on 15th ndio tulipata habari ya kwamba he is no more.
Alikuwa ameuawa siku iliyopita. Hata sijui kama alikuwa ameenda lunch au bado. Sijui kama Mungu. Mungu amweke mahali pema. Endi nende olwimbo lubolanga omwalo kule bweneyo, lakini ndikhwitsa okhwimba mukhonye eshiasia shomwisho. Shibolanga mbu manye mbu khwakhola.
Mimi ndio namfuata yeye akiwa fifth born na mimi ni sixth born ambaye ni last born. Kabla sister yangu mkubwa aongee, I just have one message for you. Don't fear being alone. Instead, use this time to grow. Usiogope kuwa peke yako. Kwa hakika hauko peke yako. You are not alone indeed. Don't be afraid.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio first born wa kina Christine. Bonface amekuwa rafiki, amekuwa in-law, amekuwa rafiki wa karibu. Tumeshirikiana naye kwa mambo mengi na tumekubali yale ambayo yametendeka. Mungu airehemu roho yake.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Julius Ominde. Mimi ni ndugu ya Christine, yeye ndiye anafuata mimi. Sina mengi ya kusema kwa saa hizi, lakini niliposikia hizi habari ya kwamba nimempoteza mkwe wanje, nilikumbuka miaka mingi sana hapo nyuma tukiishi na yeye huko Nairobi. Aliniambia usiogope mtu yeyote, mleta Nyasaye yenyewe. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, nisiogope mtu yeyote. Unajua wewe unaweza sema hivyo, wewe ni soldier, mimi ni hustler tu. Lakini nikikumbuka miaka hizo zote, alikuwa anamaanisha ya kwamba tukimtarajia Mwenyezi Mungu atatuinua. Khulanda ulire mbu omukho wanje une emkosiye kwangu weiku ndamina tawe, mpaka vile nilisafiri na Christine the my nephew, tukaenda huko Nairobi, tukamuona huko Mashujaa, ndio nikakutana na hali halisi. Kwa hivyo kwa hiyo yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. To my dear sister, God will make a way. To my nephews and my nieces, Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo, I want the firstborn to come forward.
The clergy and all mourners, good afternoon. My name is Lindsay Orlando and I'm in grade 9. I'm the firstborn to the late Bonface Olando, and I'm here to read my tribute. Dad, saying goodbye like this does not feel real, but I need you to know what you mean to me. You are my steady place, the one who fixed things, showed up for me everything, and made sure Mom and us kids always felt safe. You loved without conditions. I never had to earn your pride. You gave it freely just because I was your daughter. You taught me to work smart, not just hard. Leading in school made you proud, and that pride kept me going. I promise I will stay determined. I'll build the career we talked about and become the person I told you I'll be. You worked hard every day so we didn't have to worry. You taught me more by how you lived than everything you ever said. Responsibility, kindness, showing up even when it was hard. That was you. I'm going to miss your love, your advice, and the way you made even ordinary days feel okay. But I'm carrying you with me. Everything good in me has a piece of you in it. Thank you for being my dad. Thank you for loving us the way you did. Rest now. Feel loved wherever you are till we meet again.
Najivunia sana huyo msichana kwa sababu Kazi yake haikuenda bure, sababu msichana aliajiriwa na anafurahia. I thank God for that. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuongea, mengi watu wameongea, so I'll go straight to my tribute na nisome. To the man who held our world together. They say the measure of a man is in how he loves. And if that's true, you spend your whole life breaking the scale. You were the kind of caring man that showed up in the small things no one else noticed. The early mornings when you made sure the kids had escorts and lunches packed before your own coffee went cold. You never made me feel like I was carrying our life alone. Your love wasn't loud, but it was constant. It was in the way you looked at me after 16 years, like you were still choosing me that morning. It was in how you treated my son, that is your stepson, like he was yours from day one, never drawing a line between mine and ours. I salute you. Our three kids grew up knowing what it felt like to be safe because you made sure our house was the safest place they knew. And hard working barely covers it. You attacked life with relentless effort. You built things with your hands and your heart, turning every setback into fuel. You never complained about the grind because you saw it for what it was. Stability for us, chances of the kids, quiet moments for us at night. You taught them without a lecture that responsibility and love go hand in hand. Your accomplishments speak for themselves. You built a home from the ground up, not just with bricks, but with sacrifice and long nights. You pushed yourself to grow. You always, always learning, always aiming higher. The businesses you started, the promotions you chased, the risks you took, so we wouldn't have to live small. None of it was for show. It was for us. It was for the future you could already see. Your ambitions never died. You talked about the farm you wanted to expand, the school fees you wanted to clear early, the trips you wanted to take us on when the work eased up. You weren't done. You believed there was always another level, another way to give us more. That fire in you never went out. Now the house is quieter and the weight feels different without you here. But the four kids you raised carry pieces of you in how they laugh, how they care for each other, how they show up. You built a family that knows what it means to be loved without conditions and to work for what matters. I miss you every day, but I'm endlessly grateful that I got to build this life with you and that you got to be the father, husband, and man you were. You lived hard, loved harder, and left nothing half done. Rest in peace, my dear, lovely husband. Will carry your ambition forward. Na unajua nilikupenda, nawe ulinipenda zaidi pamoja na watoto wetu. Naomba ya kwamba uende kwa amani and let justice for God be done. Amen.
Sema poleni sana, nasi tunasimama hapa pia kumwomba Mungu ambaye anachunga mioyo yetu, Mungu mtetezi, kimbilio na msaada, ashuke na aweze kusaidia familia hii, tukiwa na uhakika ya kwamba ukimwachia Mungu anakutetea. Christine, we stand with you as we declare the Lord will defend you and the Lord is a rewarder. The Lord bless everyone.
Pole zetu kwa the military ya Kenya who have lost a colleague, who have lost one who defended this country and also sought to maintain peace in other parts of the world, in particular Congo, where he met his death. We bring our heartfelt condolences to majeshi wetu kwa kumpoteza Senior Sergeant Bonface Eshirera, and we pray that as God comforts family, the Lord will also comfort the military, because I know that they are grieving. They have lost one of their own. The Anglican Church of Kenya has a strong relationship with the military. As you know, the Archbishop is the head of a chaplaincy kwa majeshi yote ya Kenya, Archbishop mkubwa wangu Jackson Ole Sapit, on the Protestant side of things. And I know that if he would be here, he would have expressed his condolences as well to majeshi yetu kwa kumpoteza one of them. Jina langu ni Joseph na mimi ndiye askofu wa kanisa la ACK dayosisi hii. Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ila siji tu hapa kama askofu, I also come as a friend of this family, a very close friend of this family. Mwalimu Kache Eshirera alikuwa mwalimu wangu wa Sunday school, sijui amekwenda wapi, ndio yule pale. Johnson Mapwoni sijamuona. Wapi daktari? Aunda turo wingi siaba kweno. Daktari was my classmate in Lubinu Primary. Khobayanga naye lisibo mushukuru she Lubinu shino. And I know Daniel so well and other members of the family. Kho ese nditsirano as part of this family, okhula khwanje, okhubaya khwanje mukanisa, because I know that if I lost my brother, they would also come. Kama ningepoteza ndugu yangu, I know for sure that Eshirera family would be represented.
Sasa
Kwa hivyo, kwa niaba yangu binafsi, please accept my condolences. And we pray that the Lord will comfort you. Bwana ataweza kuwapanguza machozi na kwamba atawapa tumaini linaloshinda mauti. Niombe msamaha kwa kuja kama nimechelewa mno. Ni kwamba tumekuwa na mkutano mwingine kule Cathedral wa Steering Committee wa Family Day.
hii ni mnapeana ni gani? Ha?
I know that Mwalimu Kache Eshirera would have been in that meeting, lakini kwa sababu ya kumzika ndugu yake hajawezeshwa kuwa kule.
Si hapa hakuna exit. Hii si unatumia gani? Kwa sasa ilikuwa ni light.
But we prayed for this family during our meeting. Tuliombea jamii hii nikhubola mbu Nyasaye abalemye mioyo mu shibera shino eshikali.
Ni hapa.
Paulo anaandika barua na maisha yao muhanga kwamba wewe nami tuwe huru, because if it was not for them we would be run over. Kama haingekuwa wao, Al-Shabaab wangekuwa walitumaliza.
But because of them, kwa sababu ya wanajeshi, you and I can travel in this country safely. Onyala warula ano wacha Nairobi bila khuenda omwoyo mbo mundu alakhwemia khunjira khulia, maybe rebels bakhwire. It is because of the military. Ni kwa sababu ya wanajeshi. And so we gather here to celebrate one of them. Khwakanirano khwana luyali khu mulala khubo, omwana omututu watsile Congo okhulinda eshialo sha Congo to the extent bulano akalushe nali mwisanduku. Nikakachira Paulo nabola mbu emilimo emibiri chefwe chili shinga amahema. Our bodies are like tents. And you know, the Bible describes God as the God of hosts. Nyasaye wa mae. That is how the Bible describes God, that he is a God of the military. Yeye ni Mungu wa wanajeshi. God is our heavenly commander. Siku moja Yesu alikutana na mwanajeshi, a soldier, a Roman centurion. Na huyu mwanajeshi akamuuliza Yesu kwamba Yesu akaweze kuponya mfanyikazi wake. And Jesus said he had not seen such faith in all Israel. Kwamba yeye hakuwahi ona imani kuu Israeli nzima kama ya huyu mwanajeshi, the Roman centurion. And so the military are also people of faith. Wao pia ni waumini. They are Christians. They love God and they serve God. Nikakachira, we are not just burying a military person, we are burying a child of God. Kwamba wewe nami tunamsindikiza mtoto wa Mungu, one who loved God and one who served God. Bwana Yesu asifiwe. And because of his love for God, kwa sababu yeye alimpenda Mungu, he was willing to travel all the way to Congo. Yali omulekhule mbatsie all the way.
Alafu kuna mwingine pia anaenda kuona mpira for 1 hour or 2 hours. Gani inakuanga rahisi? Haleluya. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba mimi siwezi lala kwa hii nyumba. Nikitaka kulala watoto wananipigia kelele. The same person ameenda kanisani. Kufika kanisani wakati 15 minutes jamaa anafanya nini? Anagawa mashamba. Hii ni yangu, hii ni yako. Kwa nini watu wanalalanga kanisani lakini huwezi lala ukiangalia nini? Ukiangalia mpira, ukiangalia television? Because life is more spiritual. Na shetani anajua kwamba utajua, you shall know the truth and the truth shall set you free. Praise God. Matthew chapter 6 verse 33 says, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you." The first thing to the bereaved family, one thing that you ought to embrace, seeking first the kingdom of God and his righteousness, all these things shall be added unto you. The kingdom of God is about righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. You need peace, you need righteousness, you need joy. It is all in the spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. The cost of oxygen per hour is roughly 5,000 shillings. In a day, we have got 24 hours. 24 times 5, that translates to almost 120,000 shillings per day. If you are to go give God, if you are to pay God for oxygen alone, that is 120,000. Lakini Mungu amekupea nini? Amekupea bure. So we ought to always give God the first priority. An average Christian that goes to church every day Every Sunday can say kwamba napea Mungu time mingi sana. But if you translate, an average Christian that goes to church every Sunday gives God only 4 days out of 365 days. How can we calculate that? And our service is only 2 hours. 2 hours on a Sunday times 52. That comes to 104 hours. 104 hours divide by 104 hours divide by 24, hiyo inakuja 4 days out of 365 days. Hebu muulize mwenzako kama the entire year ni 4 days out of 365, are we fair? Hebu ongea na mwenzako. 4 days. Alafu unaenda unaambia Mungu, Mungu nibariki, nibariki. The Bible says the devil is the accuser of brethren. In the days of Job anaenda mbele za Mungu anaambia Mungu kwamba unataka kubariki fulani na hata ile vitu hata ile time anakupea ni kidogo. So that tells you that the devil is also
You remember your wives, you remember your children. Na najua kwamba mara kwa mara mnawapigia simu. Maybe this young man called his spouse and said, "Sweetheart, my beloved wife, Elubinu ifwana irie. Murabalamu, abana banje bafwana barie." Wanajeshi, they miss home and they desire to come back to their families every now and then. That means that we never live permanently in a tent. Shikhumenyangakho mwihema tsindalo tsiosi tawe. We desire to get back home. Khunayanga mbu khukalushe ingo in the safety of our homes and families and beloved ones at the end home safely. And that is what Paul is saying. Hayo ndiyo maneno ambayo Paulo anasema. Paul says our bodies are a lot like tents. Mibiri chefwe chilishinga mahema. Mibiri chino, they provide a place to live, but only for a brief moment. Kwa muda tu, like a soldier out there in Congo or a soldier out there in Somalia, our bodies are only temporary. Of a bullet, like our dearly beloved has had to go through. It may be different. It may be illness. Ne liyema likunjwa. Malwale kakunjanga liyema. High blood pressure, heart attack, hypertension. When we age, our tents also fold up. Our bodies become weak. Ikachira Yesu yamanya mbu neshibera. John 4, chapter 14, nababolera ari murecheresie ifamily yelu binu. In my Father's house are many rooms. Mwitala lya papa tsinzu tsiberemo tsinyinji. If it were not so, I would have told you, I am going to prepare a place for you. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yalenga mumoni mwabeka be neshalolamo neshibera ngeshendolanga mwitala muno efise fino. I spoke to Mwalimu here. Jesus is preparing us. Jesus is getting our room ready. Yesu anatuandaa na kwamba yeye anatengeneza chumba, chumba ambacho wewe nami tutaweza kukihifadhi siku moja. And I know that when soldiers are out there, they would say, "I can't wait to get back home. Mimi natamani nirudi nyumbani. I want to get back to the real world." After all the hardship that they endure so bravely. Kitabu ilimba abanji khuparanga mahema kakhulimo kano kali permanent.
More often than not, we think that our bodies are permanent. And we forget that there's another world after this world. Khwibirira mbu obulamu bundi buliwo baada y'obulamu buno. And today God is offering you and I an assurance that when our earthly existence is over, khwakharula mushialo muno, sisi tunaacha mahema zetu. Huyu askari, senior sergeant, areshere lihema lilie. His tent has folded up. And so friends, mauti ni safari, it's a transition. Death is like getting a new assignment.
Chukua death certificate tatu ambazo hazitakusumbua kurudi kule. Pole sana Christine, bali linda jamii ambayo umeachwa ndani. Asante.
Baba Askofu na wote ambao wamefika katika hii matanga, na wasalimu hamjamboni. Kwa majina ni Catherine Barasa Lukandu, nikiwa Assistant Chief Lubinu Sublocation. Nasema tu pole kwa familia.
Nimeona county government ward admins wako hapa wafanye brief introduction.
Bishops wawili wote waliofolewa nikiwa ndani, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibuni sana wote. Mimi ni ward admin East Wanga Ward.
Bananga Mbudu from Sula, Committee Administrator Ilwasambi. Poleni sana.
Nyota Jacqueline Owinyi, Ward Administrator Lusha Lubinu Ward. Mimi ndio host. Poleni kwa familia. Asante.
Asante sana. Nachukua nafasi hii kusema kwamba tuko hapa na waheshimiwa wale wa zamani na wa current saa hii, lakini namuita mbunge asimamie ulingo wa kisiasa, Omwami PK usimamie ulingo wa kisiasa. Hata naona huko karibu na MCA hapo wa area. So please, time.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nataka nichukue nafasi kwanza kusema poleni sana kwa the immediate family, hasa sana Bonface, the wife of the Bonface. Nataka niseme pole sana kumpoteza bwana wako, na pia jamii ya hii area yetu nataka niseme poleni sana, and the entire fraternity ya military nataka kusema poleni sana kumpoteza one of your colleague, na pia nafasi kwanza kusema asante sana watu kuja kwa wengi kusimama na hii familia, na pia nataka kusema asante sana kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wenu, kijana mdogo, kwa kupatiwa responsibility ya kuwa kiongozi wenu. It is not easy. Na mimi kila wakati nasema ya kwamba in entire Western Kenya I'm among the youngest members of parliament who have been trusted ya kwamba to take this constituency forward. Na mimi nataka nishukuru wazazi wa hii constituency with the utmost good faith kabisa, yale ambayo you have made me a proud leader, kwa sababu if we don't embrace mambo na masomo we cannot go anywhere. Na mimi nataka niwaambie, mimi nitafanya kazi yangu ya ku make sure kwamba tunalipia watoto wenu basari, na wewe kama mzazi you make sure kwamba mtoto anaenda kwa shule, and that is the mutual responsibility ambayo tumeelewana. And I want to tell you, kwa sababu I'm a happy proud leader, 2021 and before Bishop akiwa hapa tulikuwa tunapeleka watoto 400 peke yao katika chuo kikuu, lakini sasa tuko watoto 1000 kwenda mbele. And I want to encourage every parent ambaye yuko hapa, mtoto kama amemaliza form 4, we must make sure kama wale 1000 wameenda university, wale wengine ambao hawajabaki, nataka kuona ameenda KMTC, ameenda TTI, and that is the direction ambayo nimechukua kama kiongozi wenu. Last year niliweka 45 million kwa mambo yetu ya basari, lakini mwaka ukuiza bamama bae bora mzungu kama basari, bora mzungu kama basari mulire dalarao za milioni 60, sawa sawa. Alafu pia shule yetu ya Wanga TTI Hiyo pia nataka nimalize niweke 40 million hapa ili ya kwamba tupate sasa hostel, watoto watakuwa NYS wakuja wasomee hapa, wasiende kule Mombasa. Ile KMTC ya pale tumeleta clinical medicine, tumeleta school of nursing na zingine na zingine, and we are proceeding on. So hiyo ndio mambo ambayo tunaendelea, mambo yetu infrastructure kwa mashule zetu, tunaweka tarazo, tunafanya mambo kazi mzuri mzuri. Lakini muhimu sana ni kuenda kueleza sasa hii national. Mimi nikiwa nimesimama hapa kama kijana, kama mheshimiwa mjumbe ambaye alichaguliwa kuongea mambo ya Kenya, mambo ya taifa, nataka niulize serikali na Inspector General of Kenya na hata wale vitengo yote ya serikali ambao wako pale discipline forces, waangalie waone, na hata pia sio hata kando na hao, waangalie waone jinsi ya mambo ya mfanyakazi, kwa sababu na mimi nataka niungane na wale waheshimiwa wengine. Sisi tunataka tukisimama hapa, ile mpango ambayo serikali inataka kuja nayo ya kuchukua securitarization ya payslip, ati tena waende wachukue loan venye walichukulia mambo ya mafuta, alafu sasa bei ya mafuta ikatea kurudi chini, alafu sasa wachukulie payslip loans. Tunasema hiyo pepo riswa. Tunasema ya kwamba mfanyakazi pia anataka freedom, aishi maisha mazuri kama wale wanapata pesa mingi. So we are telling them that they should not dare to bring that mswada, that policy ati ya kwenda kuchukua loan kwa hiyo mambo yao, ni kwa sababu hiyo mambo yao ya affordable housing, hiyo mambo ya affordable housing, hiyo ni biashara yao ambayo hata isaidii mama mboga hapa ambaye anachangisha pesa. Akona mawakindakabola bana vitakaibira abantu leki. Likuwa iliyo kubiri. Nataka niulize hapa Kakamega County. Hapa Kakamega County tulikuwa tumepatiwa 2 billion ya mambo yetu ya stima. Na sisi tulisema, mama, mlikuwa mnasema tunataka mama mboga aende mbele. Mama mboga anaweza kuwa vizuri kama anapata stima, anapata maji, anapata na mambo ya afya. Lakini sasa 2 billion yetu ambayo ilikuwa ya French government, ambayo leo hapa mama wetu akapata stima, sio Mumias East peke yake, iko pale Navakholo, iko pale Ikolomani, yote contractors wote walitoroka kwa sababu hiyo pesa haionekani. And we are telling them, kabla mkuje mtuambie mambo yenu ya mtaka mula mwingine, tunataka watu wa Kakamega, we are going to tell them mtupatie stima yetu. Baba mheshimiwa nya stima. So stima yetu tulete kwanza ndio mwanze kuongea mambo ya Ebola. Akabola amekuwa kazi stima bada kumbeta stima basi. Si ndio? So hiyo ndio maneno ambayo niko wamama mnanipenda nafanya kazi vizuri. Wala ina kazi mlai kweli. Mwachama. Bas, niko na MCS kwa sababu bishop anataka kwenda, mimi na introduce MCA, na tumesema Peter Salasya akilipa pesa ya bursary anataka mtoto akae kwa shule asome vizuri, na anieza ingo apate pia mzazi ako responsible. Nebore mu constituency muno nenyola omundu unyweza amala asubuhi khusukhupana na obwa makana. Hey, pombe hatukunywi mchana. Hiyo tumesema, si ndio? Sasa hiyo ndio nilikuwa nasema, niko na mchango wangu wa shilingi 10,000. Ai, tumo njala ile mpaka nilikandika sasa kwa 12,000. Orio. Thank you, ndio mchango wangu wa shilingi 12,000. Bishop Orio mno sana, thank you so much.
Sasa
Lauri. Unaona MCA wa kule kuja haraka haraka mheshimiwa itakola baba itakola. Bola seita.
Asante sana. Bishop, familia, mimi naitwa Osama Tingili, MCA wa Kholera. Nimekuja kusema pole kwa familia, na hata Biblia inatuambia kwamba Mungu ndiye Bwana wajane na baba ya mayatima. Mama shika kanisa. Mheshimiwa Sharakachi alikuwa mwalimu wangu primary, nimefuata yeye kusema pole kwa familia. Asanteni.
Mheshimiwa Timothy mwe ile hapa.
Asante Mheshimiwa PK, Baba Askofu, familia ya mjomba Boni na wanaombolezaji wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Ese nangwa Timo nomba Nyatundo wa Bwibo. Uko nono hotsa, nimekuja tu kusema pole. Pole yangu ya kwanza inaenda kwa Mama Christine shilingi 5,000. Alafu familia ya Eshirera Nation, najua mmekuwa na kazi ngumu hapa sana, pia napata shilingi 5,000, yote shilingi 10,000. Mungu awabariki.
Naro tibu akacha leje na mapesa wikhola kore wesi. Sasa kwa hii constituency kama bishop hapa, bishop amekaa hapa.
Tumesema tumeelewana katika iko.
Bakhulanjekho yebilile shina bwene, na sisi tunamsamehe lakini hatutasahau. Esye baba askofu ende bukhoza orio muno khumbakho nafasi nditsile ano khupa pole nembolera abandu ba Mumias East mbu khulalala shikhulalala kama pona akholanga khandi wenya itochi khukhosia 2027 maponi shini mjumbe wenyu. Asante na Mungu aweze kuwabariki.